Yaani mtoto nimemlea mwenyewe, nimembeba mgongoni, ameninyea. Leo hii ni wa kunishikia panga.
Yaani lile pilau na nyama ngamia.
Tunda.
Penzi langu mimi liko njia panda, maji nilopaswa kunywa leo hii mimi nimeyanawa, yanawa,
Pole.
yanawa.
Pole kwa msiba.
Asante.
Baba ametangulia. Hii ni safari yetu sote.
Karibu. Umekuja lini?
Mimi nimekuja jana. Ila toka asubuhi nilikuwa kwenye msiba ila sikupata wasaa wa kukuona.
Nafurahi moyo kumzika babangu.
Tuko pamoja. Si tunaenda nyumbani? Basi tuende.
Yaani katika siku nilowaona nyie ni mabogas, vichwa maji, mapunguani, yaani hamnazo, hamna kitu kabisa. Yaani nyie nawaona wanaume, kumbe wakati mwingine mtu mnaweza mkajua, akiwaangalia vizuri anaweza wakajua nyie mnafinywa. Tena mnafinywa sawa sawa. Sijui tunaelewana. Yaani nyie siku zote nawaambia tembeeni na kodi zangu. Mnaniona mimi bwana Mgose hamnazo, mnaniona labda punguani, sina kitu chochote, lakini mkitembea na kodi zangu mtaishi vizuri katika hii nchi. Sasa nyie familia inawapeleka kuchimba kaburi. Kweli? Tena mimi niliwaambia tu chimbeni hapo, wani kwao, mzikeni hapo. Wana familia kila asubuhi wao wanamtimbia ubani na nini. Wakachagua kule kwenye kidongo. Walikuwa na maana yao. Yaani unatuchimbiza sisi kaburi na njaa.
Tunda, unajua tokea jana nimekuwa nikisikia tu story tofauti tofauti. Nimeshindwa kung'amua. Nafikiri wewe ndio utaniambia ukweli. Baba alikuwa anasumbuliwa na nini?
Siku chache tu zilizopita tuliamka asubuhi tukakuta kumechimbwa kama kaburi. Limewekwa vitu vya ajabu ajabu, mishumaa, moto. Katikati kumewekwa kitu kama maiti si maiti, mzigo si mzigo. Lakini hakuna mtu aliyejua kile ni kitu gani kwa sababu hatukusogea kufungua. Siku zilizofuata baba alianguka tu ghafla chooni. Tukamuuguza siku mbili tatu, ndio hivyo akafariki.
Pole sana Tunda. Kweli ya walimwengu kwa walimwengu. Hapa sasa naanza kupata picha nikiunganisha na yale ambayo nimeambiwa. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Ninachoamini mimi, baba yako ametangulia, lakini ameacha mtu shupavu sana huku nyuma. Kwa sasa unatakiwa kuwa mstamilivu. Kila ndoto ambayo ameacha baba yako haijatimia, wewe ndio wa kuitimiza. Na unatakiwa muangalie sana mama. Ila usijali, tuko pamoja. Mimi niko na wewe bega kwa bega. Usilie sasa.
Namuomba Mungu anisimamie sana niweze kutimiza kila alichokiacha babangu, ila hata huko aliko ajivunie kuhusu mimi.
Tunaweza kwenda sasa?
Sio tukae kidogo.
Hapana.
Si unajua watu wote wameshatoka malaloni. Tumebaki tu sisi. Mama anaweza kuwa na wasiwasi. Twende.
Sawa.
Ni nani huyo? Mbona unamkatia?
Amna, ni wanafunzi wangu tu. Sitaki kupokea, sija wakanipa stress.
Basi sawa, twende.
Unatuahidi utaleta pilau, alafu mwisho wa siku haupatikani kwenye simu. Yaani kirahisi rahisi tu mtu hapatikani, kirahisi rahisi tu. Alafu nyie mkaona furaha, mkaona fresh tu, mnachimba, mnapiga sululu kidogo kinatoka kama hivi. Mnaendelea kuchimba kaburi na njaa.
Nimegundua kwa nini huyu ndugu yangu anenepagi miaka yote. Shida hapo ni uroho. Sawa, mimi ni mroho, lakini uroho wangu unavumilia. Baada ya wewe kutoka tu dakika 5 nyingi likaja pilau nyama. We. Alafu sasa chakula chako na pleti yako ilikuwepo pale pale. Mimi na huyu bwana tukaigawanya. Nusu yake nusu yangu, tukajibwedea. Sasa wewe unashushia mambo yako hapa na unaongeza tu minyoo tumboni. Mimi nashushia kakula kangu haka ni kwa ajili ya kushindilia ule ubwabwa nilioubweda ule.
Wewe, huyu anazungumza ukweli au ni hawa nzi anaokula?
Nakwambia yaani vilivyoondoka kama dakika 20 kwa ikaja chakula pale. Tumekula pilau na nyama zikopo nyingi, afu nyama ilikuwa tamu sana. Bila shaka ile nyama ilikuwa ni ngamia.
Hebu subirini kwanza, acheni maswali.
Mgosi nakwambia.
Subirini kwanza. Yaani ile familia kweli ilete pilau kweli makaburini kweli namna ile ninavyoona.
Nakwambia hivi, nyama kama zote. Ngamia, ngamia mtamu bwana.
Yaani ile pilau na nyama ngamia.
Sasa mbona alia?
Analia, alikwambia alia nani hapa? Mimi nakwambia analia.
Mgosi, futa machozi ndugu yangu.
Ni washikaji, hata mkufikiria sululu yangu nimewaachia pia mkachimbia sululu nimeiacha pale pale mpaka sasa hivi sijui iko wapi. Yaani hata mkufikiria ile sululu kwamba yeye bwana Mgosi tumwetee hata kijipilau kidogo, nyama ngamia mwenzenu sijawahi kuila hata siku moja.
Mama, mimi naomba niage nirudi nyumbani.
Asante sana baba kwa kuja kutufariji.
Mama, hili ni letu sote. Hii ni safari yetu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi katika mgongo wa dunia zimejaa shida na taabu. Alafu ni chache sana pia. Baba ametangulia na sisi tutafuatia. Pole sana mamangu.
Asante.
Kipindi hichi ni cha kujikaza sana.
Wewe kunywa pombe, kunywa pombe.
Hivi mimi nakuja na kodi zangu.
Kunywa, kunywa.
Unajua mimi nikinywa hivi sielewagi.
Kunywa, una kodi gani?
Ona kitu. Kitu OG uhalisia kabisa.
Si mnazi.
Ongeza mnasis. Ongeza S hapo mbele. Ni kitu ambacho kina TBS ndani yake. Sio mnazi tu peke yake. Ongeza na S watakuwa uita kizungu.
Pombe. Pombe za Wasambaa.
Ila mjomba ukumbuke kula lakini.
Sawa sawa. Unasikia nikwambie. Sasa niwaambie kitu. Ukinywa hii kitu kuna vitu vya kweli vinakuja katika kichwa. Umesikia? Sasa ngoja niwape kodi moja. Yaani katika ile familia ya mzee Kubika Watu watazunguka we, watachekecha we, hawapati jibu kwa nini familia ile watu wanamalizika. Mzee Kubika mwenyewe ndio anamaliza ile familia.
Acha uongo wako.
Awe ukinywa hiki kitu unajua ukweli wote,
Bosi, kijua kenyewe ndo hakaka jioni. Usipouanika utautwanga mbichi.
na nikiutwanga mbichi na utafuna wote. Mimi nikikwambia kitu kiko hivyo.
Tunda, uko wapi?
Niko nyumbani.
Unanifanya mimi mpumbavu, si ndio? Eh? Nimekuona kwa macho yangu ulikuwa kuna London. Kwa hiyo umeamua kurudisha mahusiano yako wewe na London, si ndio?
Hivi unajisikia unachokiongea kweli? Unajielewa? Nimefiwa na baba yangu, nimetoka kumzika leo. Wewe unaongea upumbavu gani?
Mimi sio mpumbavu kiasi hicho, Tunda. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Sawa? Najua umeanza mahusiano tena na London. Sawa? Naomba nikuambie kitu kimoja. Siko tayari mahusiano yangu ya vurugwe na London. Unajua jinsi gani nimewekeza? Nimewekeza kwako mama, nimekuwekezea muda mrefu sana na siko tayari.
Sikia nikwambie wangu. Wewe siku zote ufanye vitu kwa kufikiria, eh? Hebu nitolee maivu yako mpumbavu wewe. Hivi mimi ni mtu wapi huyu mtu?
Yaani siko tayari kabisa kumwona London ananiharibia mahusiano yangu.
Tunda, ulikuwa wapi? Na mbona kama huna furaha?
Amna, niko sawa. Mimi si mtu.
Nikwambie kitu. Kwa sasa usiruhusu mtu yoyote akapoteza furaha yako. Unatakiwa kuilinda sana furaha yako. Mimi nataka kuondoka, nilikuwa ndani naongea na mama na nimeshamuaga tayari, nitarudi jioni.
Sawa, asante kwa kuja.
Aya, asante.
Sawa, karibu.
Aya. Shangazi, mbona hujaonekana msibani? Kuna tatizo?
Naumwa mwanangu, mgongo wote huu. Nimeamka asubuhi sijiwezi. Ndio maana sikuweza hata kuja.
Pole.
Asante.
Ila shangazi, kuna kitu nataka kukuuliza. Maana kuna kitu kimenikwaza sana kule msibani. Tufanikiwa kwenda makaburini na mimi niliwahi kufika makaburini kwa sababu nitamani kwamba nifike nifanye ibada kwenye makaburi ya baba na mama na dada. Lakini cha ajabu kwamba makaburi hayajajengewa. Na mimi nilishatuma pesa kwa ajili ya kujengea yale makaburi. Unaweza kuniambia pesa zimeenda wapi?
Wala sio masuala ya kuniuliza mimi. Muulize wewe ndugu yako. Maana siku hizi kawa mlevi, hana mbele wala nyuma.
Sasa shangazi, hapa namuulizaje kakaangu wakati mimi hela nilikutumia wewe? Shangazi, unajua jambo linasikitisha sana. Yaani kule kumekuwa kama kichaka. Okay, sawa, hamjajengea. Lakini hata kutoka kwenda kulimia watu wamekuwa kama hawana ndugu. Sio fair kabisa.
Kwa hiyo ina maana hizo fedha wewe ulimpatia kaka, si ndio? Wewe unajua kabisa mtu ni mlevi, kwa nini unampatia pesa?
Mimi ndo ninachokishangaa hicho. Yaani mtoto nimemlea mwenyewe, nimembeba mgongoni, ameninyea. Leo hii ni wa kunishikia panga.
Galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatupa, galatu, oh galatu, galatu, oh galatu, galatu, oh galatupa.